Sasa Halima, wewe huwa unatumia mbinu gani kupambana na maumivu ya mapenzi?
Swali zito, Frenki. Leo naona uliona nini flyer Bi Halima anakuja leo, maana sio kwa maswali hayo. Haya maswali hayajaja tu hivyo.
Labda yani
Ehe.
Oh my God.
Mimi kuna kitu nakitafuta mimi.
Hiyo inakuwaga ngumu.
Inakuwaga ngumu.
Inakuwaga ngumu, inanichukuaga muda sana.
Inakuchukua muda eh?
Muda sana, lakini mimi kwenye magumu yoyote waga napenda kujizingira na watu ambao na uhakika wananipenda mimi, especially marafiki.
Kwa hiyo hata boyfriend wa mpenzi wako sasa hivi una uhakika anakupenda vizuri.
Sina mpenzi sasa hivi.
Sasa unapambana nayo vipi ile hali hauna mpenzi?
Ah, hamna shida. Yaani sina mtu ninayempenda. Yaani kwa hiyo hainipi shida.
It's a holiday.
Ngoja turudi hapa kidogo.
It's a holiday.
Ehe.
Umesema kwamba hauna mpenzi, si ndio? Sasa unapata vipi maumivu ya mapenzi?
Nilikuwa na mpenzi. Nishaumizwa mara mbili kwenye maisha yangu. Mungu wangu, I hope my dad is not listening to this.
You are 25. 25 maana yake nini unajua? Umevuka ujana, unakuja utu uzima. So you are, wazungu wanasema you are
Ah, yes, of course.
Ilikuwaje kwa ufupi?
grown woman, so you can talk.
Mara ya kwanza nilimpenda mtu ambaye alikuwa na mpenzi wake. Alafu mwanzoni sikujua. Kwa hiyo akaja kuniambia baadaye, alafu kipindi hicho mimi nishampenda. Alafu kila akiambia achague anamchagua mwenzangu. Ilikuwa inaniumiza sana.
Na uzuri huo.
Sikuwa hivi, mimi nimebadilika. Nimejipimp kidogo.
Huyo kaka natamani kumjua, yaani anakuendaje sehemu nyingine?
Nywele siku hizi nini, makeup kwa
Yeah.
Eh?
mbali, vikucha, nimekuwa mdada. I was young, probably miaka 20 hivi I think.
Eh.
Sasa hizi ni miaka 5 imepita. Mara ya pili tulipendana, afu ikafika stage nahisi mwenzangu akapunguza. Alafu mimi nilikuwa nimezidi sana. Hiyo ndio iliniuma zaidi.
Tunaambiwaga sisi tunazidisha. Sijajuaga kwa nini.
Ehe. Na mwanzoni mimi nilikuwa simpendi.
Ndio inakuwa hivyo.
Yes.
Yaani inakuwa hivyo, alafu akikuingiza wewe kwenye line, alafu yeye anaachia, alafu anakuacha wewe.
Anakaa mbali.
Ehe.
So yeah, nilichokifanya ni kukaa karibu na marafiki zangu.